That we were trained to how to organize.
Na huku shughuli za uteuzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza ikitarajiwa kuanza katika mtaa wa Tasia eneo la Embakasi, wanafunzi na walimu katika chuo cha elimu cha Uprising Education Center wanasherehekea matokeo licha ya mazingira magumu. Kwa mujibu wa mwanzilishi na mkurugenzi wa kituo hicho Catherine Muindi, wengi wa wanafunzi kituoni humo waliokolewa kutoka mitaa ya mabanda na wengine walionusuriwa walipojaribu kujitia kitanzi. Ila anavyoripoti mwanahabari Shadrack Miti, watoto hao walikaidi changamoto hizo na kuandikisha matokeo ambayo yatakayowawezesha kujiunga na shule za upili za taifa.
Samuel Mumo Mutuku ni miongoni mwa watahiniwa waliopata alama za kuridhisha kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka 2023. Alijizolea alama 378.
Tulikuwa tunaishi ushago, kisha babangu akapata kazi ya watchman huku Nairobi, penye alifanya fanya kazi kama miaka 2 hivi, akatuleta huku, nikasoma, nikafika class 6, nikaona kuna shida ya pesa, mi nikatoroka kwetu, nikakuwa kijana wa mtaa, nikakuwa natumia drugs.
Anasema safari yake masomoni haijakuwa rahisi. Mkurugenzi wa shule ya Uprising Education Center, Catherine Muindi, ameyataja matokeo yake Samuel kuwa kiashiria kamili cha bidii, ukakamavu na udhabiti wa matumaini.
Venye nilikuwa natembea tembea huku mtaani, nikapatana na Madam Uprising, akakuja akaniambia nini, kwa nini siendi shule. Akaongea na mzazi wangu, akakuwa sana anisomesha. Sasa ndo nimefanya class 8 nikapata 378.
He was very, very addicted to drugs. And the time we came here, we did counseling, and he came to the concept of knowing what is the importance of education. That is why we are proud of him.
Shule hii ilianzishwa kwa kusudi la kutoa hifadhi kwa watoto waliodhulumiwa katika jamii, hasa wale wa mitaani na wengine wengi wanaokumbana na shida za kijamii, kwa kusudi la kuwapa fursa ya kwenda shuleni.
The time I started this school, I was like, I wanted to rescue all the pupils from the community. I could see pupils just loitering, not going to school.
Tracy Boero Osoro alijizolea alama 370. Anaelezea alivyojaribu kujitia kitanzi kabla ya kuokolewa na kisha kuletwa shuleni. Mwalimu Mkuu Evans Omoro anasema matokeo hayo bora yalitokana na kujitolea kwa walimu, hasa ikizingatiwa kwamba wengi wa wanafunzi ambao hujiunga na shule hii ni wale walio na matatizo ya uraibu na changamoto za nyumbani ikiwemo kukosa wazazi au karo kwa jumla.
When we rescued Samuel Mumo from the streets, this boy was very wild. In fact, wild from the streets. At first, it was challenging, taming him. It was very challenging, but through the guidance and counseling from Madam Uprising, we succeeded, and now we are celebrating what we have today.
Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, wanaharakati mbalimbali nchini wamekutana kwenye maadhimisho ya siku 16 za harakati za